Swala la adhabu tuliopata kupitia kocha wetu tuliokubaliana kumalizana naye kimkataba, tunalichukua kama funzo na ni somo kuweza kujifunza kupitia hii adhabu, tusirejee tena kwenye haya makosa. Swala hile halina shida, niwatoe hofu mashabiki na wapenda timu ya Geita Gold kwamba swala hili tayari liko katika mikono salama ya kisheria na tutaenda kulimaliza jinsi matakwa yale ya adhabu yanavyosema, na tutaendelea na usajili na hatuzuiliki. Msimu huu tumesema tunaenda kucheza FA CAF na tutaenda, na mpaka sasa timu yangu inaongoza, inacheza na Polisi Tanzania huko Moshi, inafanya vizuri. Kwa hiyo tunajiweka katika nafasi ya kukaa katika top 4 best teams za Tanzania bara na kuwakilisha nchi kimataifa vizuri. Geita ya msimu ujao naweza kusema kwamba moto unaomaliza nao ndio moto unaoanza nao. Tena moto ule unaoanza unaweza kuwa mkali zaidi, kwa sababu tunataraji kuongeza wachezaji wengi wazawa wenye vipaji sawa na wageni ambao watashindanishwa kwenye vilabu vingine, ili waweze kuleta ushindani mzuri na kuonesha kwamba wanaweza na tuweze kuwaamini kimsingi. Tunakaribisha wadhamini mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania bara, Tanzania visiwani na nje kabisa, kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu yetu sote. Na kitendo cha wadhamini kutoka sehemu mbalimbali inamaanisha kwamba wanatukubali duniani kote. Kwa hiyo sisi tunakaribisha udhamini, na sasa hivi dirisha liko wazi, japo nishapata wadhamini wengi mpaka sijui nitaweka wapi kwenye jezi. Lakini nawakaribisha, mwisho wa siku wote tutoke na tufikie malengo. Timu ya Geita Gold inaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka. Kwanza ni timu inaenda kuwa na wazawa wengi kuliko wageni. Pili ni timu ambayo inaenda kuleta ushindani mkubwa kuliko huu iliyoonyesha msimu huu. Kwa hiyo naomba tu waendelee kutuamini na kutusupport, tutafika kwa pamoja.